Asante sana Victoria Robert. Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein hatimaye ametekeleza ahadi ya kununua chaki zinazozalishwa na kikundi cha Maswa Family kufuatia ahadi aliyotoa akiwa mgeni rasmi Oktoba 14 mwaka 2016 katika kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mkoani Simiyu, ambapo alipata fursa ya kutembelea mabanda mbalimbali ikiwemo banda la chaki za Maswa katika wiki ya vijana na kuridhishwa na kiwango cha bidhaa hiyo. Kutoka Maswa, Pascal Michael anayo taarifa zaidi.
Mara baada ya kuwasili na kutembelea kiwanda cha chaki cha Maswa na kujionea shughuli zinazofanywa na vijana hao, waziri wa elimu na mafunzo ya amali Riziki Pembe ameipongeza halmashauri ya Maswa na kikundi hicho kwa kazi wanazozifanya na kuwataka kuwa wabunifu na kujifunza mara kwa mara mambo mapya, kwani kila kukicha teknolojia inakuwa, ili waweze kukimarisha kiwanda hicho ambacho kitakuwa na tija kwa taifa, huku akiahidi kuwa balozi wa kuzihamasisha shule zote za serikali na binafsi kutumia chaki zinazotengenezwa na wazawa hapa nchini.
Maana soko likiwa kubwa, mahitaji yatakuwa nayo makubwa zaidi, maana uzalishaji unatakiwa uwe mkubwa. Katika mashirikiano haya, labda naomba sana kishemu kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kwamba mimi wizara yangu itapenda sana kuwa na ushirikiano na mkoa wa Simiyu kielimu, lakini kwa sababu pale kuna mikoa yote mitano, kwa hiyo tukachukua mkoa Mjini Magharibi tukauleta pamoja na mkoa wa Simiyu tukashirikiana katika sekta ya elimu.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka amesema kuwa mkoa wa Simiyu umejipambanua kuwa mkoa mpya kiuchumi ambao utazalisha mahitaji yote ya hospitali yanayotokana na pamba na pia kuwepo kwa soko la uhakika Zanzibar la chaki, hali ambayo itaongeza wigo mpana wa ajira kwa vijana.
Tuagize chaki kutoka China, tuagize chaki kutoka Ujerumani. Why? Kwamba mtu akichukua pamba akienda India anatuletea kitenge, ukichukua gypsum Tanzania ukipeleka India unarudisha chaki. Hapana. Tumejichagua kuwa mkoa ambao tutazalisha bidhaa nyingi.
Kutoka Maswa mkoani Simiyu, Pascal Michael wa Channel 10.
Taarifa hiyo tunahitimisha upande wa habari za biashara na uchumi na kurudisha kwa Boniface Magupa uweze kuendelea na taarifa ya habari, mtazamaji.
Naam, asante sana Upendo Msuya kwa habari hizo za biashara na uchumi. Muda mfupi ujao ni michezo na burudani na mtakuwa naye.